Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, naendelea na Surat Al - Hajj aya ya 19 na 20 na 21 na tukiweza mpaka 22 inshallah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Hadhani khasmani ikhtasamu fi rabbihim فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم يصهر به ما في بطونهم والجلود ولهم مقامع من حديد كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق. Naam, hadhani khasmani ikhtasamu. Sheikh يقول لك جزاك الله خير. Hadhani khasmani ikhtasamu, tumeshaelezea kwamba hawa wagombana wawili. Tafsiri imesema ameandika wagomvi wawili, yani wote wawili wagomvi. Hasha lillah, kwamba Muislamu huwa anajitetea kwa ule ugomvi wa mwenziwe. Hapa hasa aya iliyokuwa imetaja hadhani khasmani ikhtasamu falladhina kafaru, baadaye ikienda moja kwa moja ikamtaja wale waliokufuru. Ikhtasamu fi rabbihim, kuhusu mola wao. Falladhina kafaru, tarafu alawwal wa ugomvi wa khasama ni waliokufuru. Kwa hivyo tarafu ya pili, upande wa pili ndio waumini. Falladhina kafaru, sasa basi hawa ambao ndio wenye makosa waliokufuru, wamefanya uhasama na ugomvi kwa waumini kuhusu Mwenyezi Mungu, na ilhali Mwenyezi Mungu kishaeleza sifa zake zote katika Qur'an, na hizi zinatetewa na kila mu'min anapojadiliana na asiyekuwa mu'min, asiyeamini kuwepo kwa Mwenyezi Mungu, asiyeamini Mungu mmoja akaamini miungu chungu zima, yule aliyekufuru, basi huyu Allah anasema katika aya hii, quti'at lahum thiyabun min nar. Ukisema quti'at maanake amekatiwa, lahum special kwa ajili yao, quti'at lahum, wamekatiwa kwa ajili yao special, wametengeza wao thiyabun min nar, hizi nguo thiyab kutokana na moto, yani kama kwamba material ya nguo ile na quti'at manake nini? Kufasiliwa na kukatwa kwa vipimo. Inakupa picha yule aliyekaa juu ya meza yake na ana mstari mrefu na katia measuring tape yake shingoni na vipimo pale vya kulinga, na huko anachukua vipimo kwa yule mtu, anamfanyia koti, anamfanyia shati, suruali, anachukua vipimo na kuandika. Kwa hivyo hili ndio maana kutiat, wanakatia special kwa ajili ya nini? Ije iwe fit, iwe slim fit kwao, iwakae vizuri kabisa. Qutiat lahum. Taib, thiyab, nguo, sio mshoni anashona vitambaa vya wool au cotton au polyester au terylene au nini La, hivi thiyabu min nar. Jamani, zile characteristics na features na properties za vitu alivyoviumba Mwenyezi Mungu duniani kwa ajili ya duniani. Ama huko kila kitu kitakuwa tofauti na vile alivyoumba. Kwanza wewe binadamu la huendi chooni, haja kubwa na haja ndogo, ukiwa huko uko katika starehe za milele peponi, hakuna kuchoka, hakuna hata zile chuki na dhiki na husda juu ya mwenzio, Muislamu mwenzio, hakuna kule. Mwenyezi Mungu anasafisha anasafisha katika nyoyo zao. Kwa hivyo utakuwa mtu tofauti kabisa.
Kwa sababu wewe umeumbwa kwa ajili ya miaka fulani, lakini kule Mwenyezi Mungu anakufufua kwa ajili ya maisha mengine kabisa ya milele. Kwa hivyo usiulize kile kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekifanya kwa ajili ya properties na characteristics za kipeponi za hereafter, ya baada ya maisha haya duniani. Kwa hivyo ikiwa anakatiwa nguo ambazo zinazoshonwa kufit in na mwili wake, nguo material yake ni moto, thiyabun min, kutokana nini? Min nar. Kwani kule tunasoma nini? Inna shajarata zaqum, mti wa mzaqum, taamu al-athim, hii chakula cha watu waovu wa motoni. Innaha, mti huu katika hiyo katika surati Al-Waqi'a, lakini katika surati Safat, innaha shajaratun takhruju fi asli al-jahim. Huu ni mti ambao unatoka katikati, in the middle of jahim, fi asli jahim. Sasa mti kwa desturi, pakija moto miti yote inateketea, inageuka kuni mpaka jivu, au sivyo? Sababu vipi mti utakuwa katika motoni unastawi? Ndio chakula chao. Famaliuna minha albutun, matunda yake watajaza matumbo yao watu wa motoni, waliyadhu billah. Mwenyezi Mungu atuepushe. Kwa hivyo unaposoma shajaratun takhruju fi asli jahim, mti wenyewe kutokana na moto, matunda yake moto, taluha, mashada yake kana ruusu shayatin, kama vichwa vya shetani. Sasa ukizama namna gani ya chakula, namna gani ya pepo, vivazi vya huko tofauti. Kuta lahum thiyabun min nar, au sivyo? Thiyabun min narin, nguo zao kutokana na moto. Na unavyosema ikiwa thiabu yenyewe ni nguo zenyewe moto, badala ya nguo za desturi ni moto, au ikiwa kama ilivyokuja katika nyingine, alkalamu hina laisa haqiqatuhu, kwamba ni nguo zenyewe ni moto kama anavyosema nyingine, bal majaziyan, majazi inatumika metaphorically, metaphorically inatumika kama kwamba nini, namna ulivyozunguka, basi kama kwamba kavalishwa nguo yake. Tuposoma kule katika Surat Naba, waja'alna al-laila libasa, tukajalia usiku ni kivazi. Taib, kivazi gani usiku unavaa mwilini eh? Au walaili idha yaghsha, unakuja ikafunika kwa blanketi, mwangaza wote unaondoka na kwa kiza. Wewe ukijitupa katika kitanda ukajifunika blanketi, unaona kitu kiza kabisa. Kwa hivyo ghashayan ni kuja kufunika. Hal kama mfano blanketi ukafunika ardhi yote, kitambara kubwa likafunika kwa kiza eh? Lakini metaphorically, majazian, majazi hutumika hivi eh? Kwa hivyo waliosema kwamba la, sio hakika kwamba nguo yenyewe ni thiabu min nar bali inaweza kwa nini kwamba moto umewazunguka kila pahala. Lakini hasa kilichokuwa kingine ambacho aya zimetaja hapa thiyabun min narin yusabbu min fawqihi min fawqi ru'usihim, yusabu min fawqi ru'usihim, watamiminiwa watamiminiwa min fawqi, juu ya ruusihim, vichwa vyao. Watamiminiwa nini? Yusabu min fawqi ruusihimul hamim. Alhamim ni maji, maji sio yanachemka tu mpaka kafika 100 degrees centigrade basi yazidi kabakia hivyo, ngoja ila igeuke from liquid state to gaseous state, yani ikageuka vapor ikabadilika maji yakamvuke. Lakini hamimu ya motoni, Allahu alam peke yake kutokota na kuchemka kwake mpaka temperature gani, Allahu alam. Naam, maanake ikiwa wanapomiminiwa kichwani Yusabu min fawqi ruusihim, juu ya vichwa vyao. Alhamim ni maji ya moto yenye kuchemka. Maji haya akaelezea nini hutokea baada ya kumiminiwa maji kichwani. Na haya yakimiminiwa maji kichwani yanaingia ndani ya mwili au yanakuja juu ya mwili? Yanakuja juu ya mwili, au sivyo? Ukimiminiwa kichwani maji yanamiminika mgongoni, tumboni, mpaka miguuni, mpaka mikononi. Lakini aya ilivyosema nini hapa? Yusharu bihi. Na nini maana yushar? Insihar ni kuyayuka. Yusharu bimaana yadhub. Kuna dhawaban na kuna insihar. Ukichukua metal yoyote, madini yoyote, basi madini ni solid, from solid state mpaka kwa liquid state, liquefaction, kunahitajia temperature kubwa. Ikiwa maji 100 degrees centigrade yanageuka, anaanza kuweka mvuke maji from liquid to gas, gaseous state. Lakini from metal to liquid, kila moja temperature yake. Katika maadini zote, labda risasi lead, ambayo ndo wanasema kuyayuka hasa kwake inahitajika yani mpaka ikamelt, ikayayuka, nataka nasema 370 degrees, 327. Lakini katika furnaces, makampuni makubwa makubwa, katika factories kubwa kubwa, utaona vyuma vinatiwa vinaunguzwa moto mpaka vinayayuka katika ma temperature hasa steel peke yake 1425 degrees mpaka 1540 centigrade. Yani melting point ya dhahabu inapindukia inafika 1064, melting point ya copper 1084, melting point ya iron 1538 ila akhiri. Hizi tazama namna gani maalumati haya kutokana na nini, matumizi ya maadini ambayo yanatumika duniani na moto wake unakuwa hivi. Lakini moto huku huwezi kulinganisha moto ulioletwa sifa yake kwa hadithi hii inazungumzwa sana, unachochewa moto miaka 1000 mpaka unapiga wekundu, thumma alfa sana unachochewa mpaka hata biyadhat, unakuwa weupe, thumma alfa sanatin hata swaddat fahiya sauda kan, moto ambao unakuwa mweusi kabisa. Hii ni hali ya moto huko motoni. Lakini sasa ukitizama haya maji ambayo yanotokota, sikuchemka tu na kutokota mpaka inafika stage anapomiminiwa, yusharu bihi bihadha alma, anapomiminiwa ma fi butu, yusharu, ina melt, inayayusha yale yalikuwa katika matumbo yao. Halafu akasema waljulud, pia na ngozi. Maji yanakuja juu, hajataja julud kwanza, kataja yale kwa ndani, kuonesha athari ya nini ya maji yale hamim, ma fi butunihim, ndani ya matumbo, chango yani maini, figo na tumbo, mapafu, mamusuli, mishipa, kila kitu kinayuka. Yusharu bihi ma fi butunihim, sikwambiwa aljulud. Tayib, julud yusharu bihi, inayuka. Wakati julud katika aya nyingine tunaposoma, usio kasema basi Qur'an nakosea, tokea lini ngozi ikayayuka? Hiyo aljulud imetoka peke yake, haijatiwa pamoja katika ndani, ma fi butunihim, ma kila kilichokuwa fi butun, katika matumbo. Kwa sababu aljulud ukitaka kusema basi Qur'an imekosea, aljulud sio inayuka, yushar aljulud kwamba inapomiminiwa kitu mpaka inaungua, au sio? Inaungua. Kwa hivyo kuungua kwake kuna kaukiana. La, atakwambia nenda katika aya nyingine, innal ladhina kafaru biayati. Ukienda katika aya ya surati Nisa, innal ladhina kafaru biayatina, aya 56, innal ladhina kafaru biayatina sawfa nuslihim nara Ile kumiminwa hapa, kutumbukizwa hapa, unachukua samaki wako unamtia katika mafuta moto, sio ile pale kumiminwa. Na sasa hivi ni saufa nuslihim, tutatumbukiza nara katika moto. Hapo ndio utaipata ile maana unayotaka wewe. Ukataka kuitoa Qurani makosa, maana wengi wapenda kusema makosa waljulud, ala yusar ma fi butuni, maambio waljulud nini, waljulud ita nini, itakangwa mpaka ikaukiane, ikageuka jivu, ikageuka whatever. Sawa. Kwa hivyo unaposema aya hii ya 56 katika Surat Nisa, saufa nuslihim nara, bila shaka itakuja mpaka inakuwa nadhij. Nadhij kitu kilichoiva uzuri, kullama nadhijat. Uslubu ya lugha inapotumika Kiarabu sasa, hebu itesi nyama, toa kidogo, supu tayari tamu, lakini nyama je, imeiva? Toa kidogo, unaivinya, bado mbichi kidogo eh. Laisa binadhij, haijaiva bado, irejeshe tena. Ndio neno nadhij tunapotumia sasa. Lakini kullama nadhijat juluduhum, inapoungua ikawa haifai kitu tena, ikawa sababu ya kuwepo kwa ngozi ni kubeba mishipa ya hisia nerves ambazo ziko just a little below nini surface of the skin, chini yake ndio ikawa ndio sababu abdi kullama nadhijat juluduhum, kila ngozi zao zikinini zikiungua. Kwa hivyo nadhij, kuungua hapa mustawi nadhij. Nadhij kwa lugha ya sasa kama ulivyosema, la mtoto nadhij mashallah, kishakuwa na akili yake tamamu, kishabali kisha nini, nadhij tunatumia neno, lakini hasa nadhij katika vitu vinapokuwa vimeiva uzuri. Lakini hapa nadhij mpaka kufika nini, kwamba zinakuwa zile cells za nini za mishipa hisia nerves zinakuwa zina sensa zake hazifanyi kazi kuweza kupokea hisia ya maumivu, kwa sababu mwisho wa maumivu kwenye ngozi tu, ikishapindukia chini ya ngozi kwenye nyama hakuna hisia ya maumivu. Dalili ya kuonesha kwamba nini, ndio sayansi inavyosema sasa, mwisho wake skin deep, nerves zote ziko kwa juu tu hapo. Ukipigwa shindano, ukidundwa na dawa, na unashtuka mwanzo, ukigusa tu ngozi, ikienda chini hata habari uhisi uhisi tena. Ndio kwa maana aya hii inatuambia mambo kisayansi moja, kullama nadhijat juluduhum, kullama nadhijat juluduhum badalnahum juludan akhar, astaghfirullah, badalnahum juludan ghairaha, sio nyingine, ghairaha, ghairi ya hiyo maana moja, lakini badalnahum juludan ghairaha. Kwa nini? Waulize wana science. Ngozi ikiungua, kullama nadhijat juluduhum badalnahum juludan ghairaha. Kwa nini ya Rab? Nakupa sababu liyadhuqu aladhab, wapate kuonja adhabu, wapate kuhisi adhabu namna gani ilivyokuwa. Kwa hivyo unapoizungumzia jilda hapa, waljulud, ikiwa mchemko kwanza, labda step ya mwanzo, lakini unapokuwa imetumbukizwa kwenye moto hasa ikakangwa hasa mwili katika moto, la pale hungua mbio, na inapoungua inakuwa ile kazi ya kuhisi tena uhisi tena. Kwa hivyo unataka ngozi nyingine, liyadhuku aladhab, ili wapate kuonja adhabu. Hii ni katika jumla ya ijaz ilmi katika Qurani, namna gani mtu aliyekuwa karne 14 15 nyuma katika hali ya kuendelea kwa science hakuja hajapiga hatua yote, halafu anakuambia kwamba kuhisi hisia iko just skin deep, mpaka kishapita kwenye ngozi, basi chini hakuna kitu. Hebu niambie, maneno haya binadamu kweli? Haiwezi kuwa. Kwa hivyo tukirudi hapa katika aya hii, anasema ni yusharu bihi, kwa maji hayo vinayayushwa, ma fi butunihim, katika matumbo yao, matumboni mwao, waljulud, na ngozi zao pia, waljulud, na ngozi zao pia. Kwa hivyo Ikiwa insihar bimaana yadhub, kuyayuka, kuna kugeuka kutoka solid into liquid, insihar almadan, kuyayuka kutoka solid mpaka ikawa nini, maji maji, sawa. Hii yushar. Lakini hapa kuna kitu hapa wafasiri wanasema yusharu bimaana yadhub, yadhubu kama sukari au chumvi kutia katika maji na yayuka ndani yake, sio? Kuna yadhub na kuna insihar, yansahir kugeuka from state to state, kugeuka kutoka solid ikawa liquid mfano, Hii ndio maana yake insihar, yushar. Lakini hapa bimaana kwamba yadhubu inabadilika, haiwi tena la tumbo labakia wala machango wala maini wala nini, Ma fi butuni waljulud kadhalika, inaathirika julud kutokana na maji yale yanayomiminiwa. Lakini baada ya hiyo akasema nini? Walahum maqami'u min hadid, walahum maqami'u min hadid, na kwa ajili yao yatakuwepo maqami'. Maqami', maqma', maqami'. Mara nyingi mtu akikaa akitazama neno la Kiarabu mara nyingine ataona kwa sisi Kiswahili hakuna neno kama hilo linalofanana. Sasa makomeo sio milango. Makame makomeo. Na hii makame imetumika mara moja tu Qur'an. Kuna makame wanasema kwa Kiarabu wanapotafsiri wanasema siyat, whip ya kupiga vile, kama wangozi au nini. Kuna hiyo wanasema kile matraka kama nyundo. Kuna wanasema chuma special na mbele kuna mitoa nani kama miba miba, kuna shape mbalimbali kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kuwapigia wanyama, kuwapigia nini. Haya ndio itakuwa nini ya kuongoza na kuzuia sifanye harakati yoyote, kwa sababu anapotumia makami hadida hapa anasema nini? Labda yani ukisema makami kwamba nini, labda anataka qama'uhum bimaana nini? Kuwazuia, kuwabana. Maana nini? Idhlaluhum, kuwadhalilisha. Idhlaluhum kullama hawalu alkhuruj, wakitaka kukimbia makami anafanya kazi, sijui kanipiga nayo, anarudi, anakimbia, anarudi huko. Kullama hawalu nini alkhuruj minha, wanarudi mbio, wanaogopa. Makami wanatumia malaika walikuwa ni hii motoni kwa ajili ya kwa nini? Kuwarejesha kila kitaka kukimbia. Lakini watakimbia watakwenda wapi? Fi amadin mumaddada, maguzo yaliokuwa motoni, ukisema tuparamie, mmoja apate jua mwenzie na mwingine mpaka atoke wakiuke ukuta, kama unasikia visa waliokimbia jela zamani. La, kila ukienda kutazama hujui mwisho wake ukwenda wapi, kuta zake, nguzo, yani nguzo zake. Fi amadi mumaddada mumtad, unaendelea. Kwa hivyo hizi makame min hadid ni aina ya kitu ambacho kinatumika kwa ajili ya kumdhalilisha yule aliyoko kwa nini anayekusudiwa. Kwa hivyo ikiwa nyundo matraka, ikiwa rungu, tafsiri wametumia rungu hapa makame, ikiwa kwa mbao, ikiwa kwa chuma, makame min hadidi hapa kwambia, au sio? Na vitu ambavyo vinavyotumika motoni tunaona kuna inatadna likafirina salasila, minyororo, khudhu faghullu thumma jahima salu thumma fi silsilatin dharuha sabuna dhiraa fasluku. Kwa hivyo kuna minyororo salasila, kuna nini aghlal, na kuna maqami, idh alaghlala fi unuqihim, au aya tunasoma katika surat Yasin, aya inasema nini? Inna ja'alna fi anaqihim, tumewajalia katika shingo zao aghlalan, ndio zile pingu au minyororo inayofungwa katika shingo zao au mikononi, kafungwa pamoja na kipande cha mbao mfano, na miguuni minyororo wanaita aghlali pia hii. Najalna fi anaqihim aghlalan fahiya, hizi aghlali ila al-adhqan, mpaka inakuja kwenye kidevu, dhiqin, sehemu ya chini ya kidevu, Fahiya ila al-adhqani fahum muqmahun, Shingo zao ziko juu tu, haziwezi kushuka, muqmahuna, tazama juu tu. Kwa hivyo aghlal inataja kafia salasila wa aghlalan, pingu na hizi katika aghlal pia zote zenye kutoa mikononi na shingoni na miguuni aghlal. Wa maqami min hadid. Na kule tusisahau kwamba katika nini yusharu bihi ma fi butun ma fi butunihim. Na katika sura Muhammad tunasoma wasuqu maan hamiman, na watanyweshwa. Yasqi maa ya mtu anataka kunywa maji, siqaya, ajaltum siqayat alhaji wa imarat masjid, watu wanakuwa kwa ajili ya kunyesha mahujaji maji siqaya. Wasuqu, na watanyweshwa. Wasuqu maan hamiman, watanywesha maji yaliokuwa yanachemka. Faqataa am'aahum, itakatakata matumbo yao. Hiyo explanation nyingine kuhusu nini athari ya maji yalikuwa hamim, maji yenye kuchemka. Tayib, hapa tulipotaja qutiat lahum thiyabu min nar, halafu huku katika aya ngapi chini anasema walibasuhum fiha harir, au sio? Aya inayofuatia chini lazima kuwepo mukarana, kulinganisha huku na huku. Anapozungumza watu wa peponi, inna Allaha yudkhilu alladhina amanu wa amilu salihat, asema ni walibasuhum fiha harir, sio? Kuna watavalishwa yuhallauna alhilya, yuhallauna mapambo, watapambwa fiha min asawira, tutazungumza baadaye siwar nini, asawir min dhahab walibasuhum fiha harir wa lu'lu libas. Lakini kwanza tukitizama hii aya yetu tuendelee, walahum maqamu min hadid. Baadaye kasema nini? Kullama aradu an yakhruju minha min annar, Kullama yani yatakarrar, inaripiti tena na tena tena tena, na adabu utaipata ile ile kila ukijaribu kukimbia. Kullama aradu, kila wanapotaka, an yakhruju minha, kutaka kutoka humo, min ghammin, kwa sababu ya ule uchungu wanaona na adhabu kali, wanafanya nini? Uidu fiha, watarudishwa humo, watarudishwa humo. Maqami min hadid, zafanya kazi, wakipigwa nayo watakimbia wenyewe wakitaka stake, Ndio walakum wala maqami min hadid. Akakuendelea kuelezea nini faida yake hii, kula maradu yakhruju minha, watajaribu kutaka kuescape, lakini uidu fiha, inakuwa kazi ya maqami hadid. Uidu min ghammin, sababu ni ile uchungu na adhabu iliyokuwa kali, katumia neno gham. Uidu fiha, watarejeshwa tena huko huko, waende wadidimie chini katika jahannam chini. Wadhuku, na wataambiwa, patasemwa, tutoka command, dhuku, onjeni adhab alhariq, wataambiwa onjeni adhabu ya hariq, ya kuungua. Wadhuku adhab alhariq, na onjeni adhabu ya kuungua. Katika surati Ibrahim mwisho mwisho huko, watara mujrimina yaumaidhin, siku hiyo utaona wale wakosefu wale muqarranina, alqiran yani kufungwa, watakuwa wamefungwa fil asfad, katika vitu vinavyotumika aghlal, salasil, asfad, aina mnyororo, muqarranina fil asfad, wacha hivyo tu. Halafu nguo zao thiabu min nar, sio? Halafu hapa kasema muqarranina fil asfad sarabiluhum, kila ukikumbuka sarabilu maanake thiabuhum, lakini sarabil kumbuka sarawil suruali, Sarabilu suruali zao au nguo zao tukazivaa min qatiran. Alqatiran wanasema aina ni lami yenyewe. Hasa unajua lami inapata moto ile shako ndo kwanza lami mbichi imemiminwa na joto kali, alafu kaja ukakanyaga utakwenda mbio. Basi huo moto mdogo wa jua tu peke yake unapiga lami. Sarabili min qatiran, basi ndio hizo nguo zao ndio wamezivaa zimewaganda, moto wake kama lami inaungua. Sarabilu min qatiran wataghsha wujuhahum Watakhsha wujuhahum nar, nyuso zao zitafunikwa na moto, katika surati Ibrahim. Kwa hivyo hapa inshallah tutasimama aya hizi, tutaendelea wale tarafu ya pili min alkhasmani, kwa aya zijazo. Hadha wallahu alam.